Mheshimiwa Rais yuko pamoja na sisi. Niwaombe sana, niwaombe sana, baada ya hapa niwaombe turudi, lakini tuvitambue hivyo vituo ambavyo nimevielekeza, si ndio? Tuanze sasa kuorodheshana, si ndio? Nani atakuwa wapi, si ndio? Nani atakuwa wapi, ili lakini lazima tuambizane, na hili nalo lazima niwaambie, maeneo haya hayakui, si ndio? Haitawezekana wana UWAWADA na wana UWABADA wote waje wafanye biashara katikati ya mji, haiwezekani. Kuna mambo mengine ni magumu, lazima tuelezane ukweli, kwa sababu nikisema kwamba wote tutawaruhusu kuja kufanya biashara katikati pia haitawezekana, kwa sababu eneo la parking tunalolitoa tuliyoyatoa haya itafika mahara, si ndio? Yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo kuna wengine lazima wafanye biashara kule, wataleta abiria kwenye vituo hivyo na kurudi kwenye maeneo mengine, kwa sababu wilaya hii bado ina maeneo yaliyochangamka, Gongo la Mboto, si ndio? Lakini kuna hapa jirani na sisi kama hapo uwanja wa Taifa na maeneo mengine mengi na mengi mengi mengi. Lakini hata hawa washirikisho wale wa bodaboda niliwaambia kwamba hatuwezi tukasema kwamba bodaboda zote tuziruhusu sasa waje wafanye hapa. Kila mmoja kutoka Msongora, Chanika, Zingiziwa, Kinyerezi, Segerea, Kimanga, Bonyokwa, wote waje katikati hapa, patapitika? Hapatapitika, si ndio? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kwamba kupitia mkutano huu aminini tu kwamba sisi viongozi wenu tuko pamoja na nyinyi. Na mimi niwaombe kama kutakuwa na mengine, si uongozi wenu upo, si ndio? Na mimi viongozi wenu nimekuwa nikifanya nao kazi vizuri sana wote, hata wa bada, si ndio? Wote UWAWADA wote tunafanya nao kazi vizuri. Kama kutakuwa na mambo mengine mnahisi yanahitaji ufafanuzi, yanahitaji kufanyiwa kazi, tuyapate kupitia viongozi hawa. Niwahakikishie jambo moja muhimu sana kwamba haya yote tutayafanyia kazi na mtafanya kazi zenu kwa raha mstarehe. UWABADA oye! Ilala oye! Nawashukuru sana. Naam, ndio
Kidogo hapo hapo. Tumesikia
sema kwamba nimewatengea vituo viwili, maana yake si ni vya UWAWADA hivyo, UWABADA, maana yake kwenye vituo hivyo hatutaona
wao wanaruhusiwa kuingia, hawaruhusiwi? Wanaruhusiwa kuingia katikati ya mji, hawaruhusiwi?
Hawaruhusiwi, maana nimesema tumewawekea vituo ambavyo watakuwa wanakuja wanashusha na kurudi. Nisikilize, mnisikilize. Hapa leo tumekutana, si ndio? Kila kazi na mpango. Hata tulivyokuwa tunapangana na wafanyabiashara ndogo ndogo imechukua muda, si ndio? Ndio maana nimesema nina jeshi la polisi, nina LATRA ambaye anahusika na usafirishaji. Tutayasimamia haya wote, tutawaondosha. Aminini hivyo, sawa? Ndio maana nimesema kwamba tutajipa muda mpaka inapofika tarehe 1 mwezi wa 4 tuone kwamba utekelezaji umefanyika kwa ukamilifu wake, sawa sawa.
UWABADA wewe. Sasa leo kama hakuna kampuni inayokamata na watu tayari watu walishapewa vituo, na hizi bajaji na pikipiki ni tofauti na gari, popote inapita. Mnakumbuka changamoto tulizokuwa tunazipata katika Kariakoo, mna posta, tuna vituo ambao hawakanyagi. Sasa leo mimi ningetegemea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ungesema zuio kwamba kama ilivyo wataishia majani ya chai, wataishia kwa mkoa hapa, wataishia Jangwani, wataishia. Lakini ukiniambia
Nisikilize. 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 UWABADA oye!
Sikilizeni basi.
Nisikilize. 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 Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Ndio maana nimetamka vituo. Maana unajua mimi ni mkuu wa wilaya lakini nina maafisa wanaonisaidia Kusimamia, si ndio? Nimesema nimetaja vile vituo. Maana yake kwa vituo nilivyovitaja ndio mwisho wake. Lakini kwa swala la usimamizi, jamani, kwenye swala la kupangana na wamachinga tumefanyaje? Lakini nisikilize. Kwa sababu kwenye swala la masimamizi umesema vizuri sana kwamba kipindi kile kulikuwa na nani Tambaza. Maana yake ndio maana nimesema kwamba baada ya hapa, kutokana na maelekezo niliyoyatoa, yupo mkurugenzi, si ndio? Ana maafisa biashara, lakini kuna jeshi la polisi, sawa? Maana yake mkurugenzi tutampa jukumu. Hapa ilielezwa kwamba kipindi kile kuna wale walikuwa wanakamata, walikuwa washirikiani na bodaboda, si ndio? Hao watu wenye ulemavu. Maana yake wengine alikuwa anaweza akakunja mguu, anaweka nani, anajifanya mlemavu. Maana yake hayo sasa ni mambo ya utekelezaji ya kitendaji. Maana yake mimi maelekezo yangu kwa watu wangu wa chini, tumeshatoa hivyo vituo, maana yake hapo ndio mwisho, kwamba ukifika hapo unashusha na kuondoka. Sawa sawa. Maana yake baada ya hapo hawa sasa watachukua jukumu la kusimamia na kutekeleza haya maelekezo ya kwangu, wakishirikiana na nani? Na nyinyi wenyewe. Pale mtakapoona kwamba mkuu wa wilaya kila ambacho ulituambia na hawa watu wanaosimamia tunaona kama hakiendi vizuri, si ndio maana nipo, mtaniambia na mimi nitaingilia kati. Lakini hapa siwezi kusema, hata kama ningesema leo kwamba kuanzia kesho mwisho, ndio maana nina timu hii ya watu, mkutane, si ndio? Mkae, halafu tunaambizana sasa kuanzia tarehe fulani, si ndio? Ndio tunaanza utekelezaji. Lakini niwahakikishie hata wale viongozi wa bodaboda nimekaa nao, nimewaambia, na wenyewe walikuwa nasema, Mheshimiwa DC, tunasubiri tamko lako kwa sababu sisi tayari watu wetu tumeshawaeleza. Ninaposema bodaboda maana yake ni pamoja na bajaji za watu wale wazima, kwa sababu wale ndio wanaowasimamia kwa upande mwingine. Sawa sawa. Maana wakati mwingine tunaposema bodaboda inaweza isieleweke. Siwezi kuwa nataja bodaboda bajaji, bodaboda bajaji. Lakini hicho ndicho ambacho ninaelekeza. Niwaombe sana kwamba kupitia mkutano huu leo tutawanyike, kesho si ni Ijumaa, viongozi wenu sawa, pamoja na RATRA, pamoja na RTO, si ndio? Pamoja na watumishi wa mkurugenzi kwa maana ya maafisa biashara, si ndio? Mainjinia, maafisa mipango miji watakutana na nyinyi ili tupange sasa utekelezaji. Mimi nataka kuona ikifika tarehe 1 nione jambo hili limetekelezeka kwa ukamilifu wake. Na nyinyi kwenye vituo ambavyo tutakuwa tumevitoa mtakuwa sasa mnasimamia pia, msisubiri mpaka mtu aje kufanya nini, kusimamia.
Wanatupiga wengine wamechomwa mpaka visu na alama zipo.
Hiyo mtairipoti. Ndio maana leo tuna OCD hapa, lakini nitatoa maelekezo pia kwa RPC. Sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.